Dawa yenye aliekewa ni dawa konk sana, na wazazi wake hawaongei kwa sababu pia hao wamefungwa akili. Si uliona vile mzee Kabaka alikuja, vile alikuwa anakaa?
So that's why Mama Shiba, Kabaka wote.
Hakuna kitu yenye wanaelewa. Yaani hao hawaelewi kitu yoyote, hawaelewi kitu yoyote yenye inaendelea. Hawaezi si kanisa, hawaezi. Hata saa hii nakwambia tu nakutuma leo uende ukawitness. Ukienda tu kwa mama ya Siba, ujaribu kumwambia, yani hataelewa. Ama tutamwambia alafu asahau. Akusikize, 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 akuitikie tu. Ukisatoka hapo amesahau kila kitu.
That's why nilienda kwa kina Shiba the first time alipotea, nilikuwa nimeenda kumwangalia huko kwa Kabaka, huko kwa wazazi wake.
Wakani
Niambia Shiba alipitia huko akawasalimia na akaenda, hata hawakushughulika.
hakutaka kushughulika kama
Sasa unaona hiyo kupitia huko, hiyo ilikuwa mission. Siba alipitia huko na hiyo dawa yenye alipewa. Hiyo tu kuwakaribia hiyo ndio imewafunga akili mpaka wa leo. Na mimi nilielewa vizuri sana. Hii keki ikikuja ilikuja na hii crown. Si ni ukweli? Si ati crown ilikuja na mtu mwingine. Lakini dawa yenye iliwekwa kwa hiyo keki ikawekwa kwa hiyo crown, ikafanya hiyo crown ikuwe the real crown. Juu ya dawa yenye ilimwagiwa hapo ndani. Hiyo dawa iko na nguvu ingine yenye haijawahi kuonekana. Yaani Dickson, nikianza kukueleza yani mambo yenye inafanyika kwa hii tu dunia, watu wanaweza sema hizo ni vitu hazi exist. Lakini mimi najua kuna watu wenye wanaelewa hii mambo yenye najaribu kueleza hapa. Wenye wamepitia kwa hizi mambo za uchawi na uganga wanaweza kuelewa vizuri sana. Wenye wamejaribu kuapishwa wanaweza elewa vizuri sana. Mimi mwenyewe naelewa vizuri sana. Kwa sababu ni vitu zenye mimi nimeona na macho yangu. Ni vitu zenye mimi na Maxwell wenyewe tuliendea na miguu zetu huko Mombasa. Unaona? Ni mambo yenye mimi mwenyewe nimeona ikifanya kazi.
Were you married?
Yes. I was married to Maxwell.
From 1996 mkaachana mwaka gani?
Tukaachana. Sasa na 2007.
Hiyo mwaka ya post election violence.
ndo mliseparatiwa na Maxwell.
Exactly. Yes. Ndio mimi Maxwell sasa wakiwa wameenda kutoa sacrifices huko. Sasa hiyo juu alikuwa ameua kila mtu kwa familia, mama yake ni kama maombi ilisindikana ya kumpata, baba yake pia ashakufa, kila kitu yani tu imeenda hivyo. Sasa mimi pia yani amejaribu kuniua na hizo vitu, lakini maombi inakuanga kitu ya maana sana. Amejaribu, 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 lakini imeshindikana. Anajaribu hata kuniua hivi na bare hands. Anajaribu kunichinja lakini nimeshika singo. Unaona hizi maalama zenye ziko kwa mkono yangu? Unaweza niona vizuri sana.
Naona hizo alama.
Hizi ni alama ya visu. Anajaribu sasa kunikatakata sasa hivyo aniue vizuri na mkono yake mwenyewe juu madawa imeshindikana na mimi. Uso yangu anajaribu kunikata uso ndio niachane na shingo, imeshindikana. Huyu Mungu mwenye mimi naomba. Sasa akiwa ameenda kutoa hizo sacrifice, Maxwell aliwahi kuwa na mtoto. Wacha tuanzie hapo. Na alikuwa na mtoto kijana.
Na huyu mtoto kijana alikuwa mtoto wa miaka 5. Amekwisha anza kwenda shule. Sasa huyu mtoto wangu, ay, may your soul rest in peace, my son. Hey, gino kayo chunya. Hey.
Usilie, usilie, usilie mama.
Hey. Aya. Sasa akiwa ameenda kutoa sacrifice, jua kuwa na sacrifice ingine imebaki, na unajua tu mambo ya siasa ikikaribia, watu wanaendanga kutoa watu wa familia, watu wa nini. Yeye sasa amekula familia yote. Manyaka dalo dongunda. Hey, dalo dongunda Dickson.
Nyama, relax, relax.
I'm sorry, I'm sorry.
Hey, hey, yawa.
I'm sorry.
Hey.
I'm sorry.
Dalo dongunda. Yani sijui ama wewe inaelewa hiyo maneno.
Sielewi but
Through
Inamaanisha
ya your face najua ni kitu painful but I don't understand kenye unasema.
dala modongunda ni dala ma ni usago yenye imebaki bila mtu, imebaki bila ndugu, bila dada, bila mama, bila baba, yani imebaki tu hivyo.
Nini?
Hiyo ni dala modongunda. Yani hiyo kitu imekula watoto, imekula kila kitu. Mpaka hakuna mtu amebaki. Sasa Maxwell ameenda kutoa hii kitu yake ya usasi. Ndio maana Maxwell hawezi kusalisa mpaka wa leo. Maxwell alienda akapeana hiyo kitu.
Hiyo kitu ni ya nini hiyo?
Hiyo kitu yenye mwanaume anasalisa nayo. Sasa yeye hawezi kusalisa kwa sababu hiyo ndio kitu alitoa kama sadaka kwa 2007.
So after 2007 Maxwell aliweza kauza nguvu zake za uzazi.
Na hapo sasa ndio mimi na Maxwell iliisha. Akiwa ameenda huko Mombasa kutoa masukrani zake sijui za nini, mimi nilitoroka. Nikarudi kwetu. Nimeishi maisha ya kuteseka mpaka wa leo. Yaani mimi Dickson ukiniona hivi nimepitia. Mimi naelewa kitu yenye huo msichana anaenda through. I know, I know. Sio kupenda kwa Shiba ndio maana ako pale leo. Sio kupenda kwake hata kidogo. Dawa yenye aliekewa ni dawa konk sana. Na wazazi wake hawaongei kwa sababu pia hao wamefungwa akili. Si uliona vile mzee Kabaka alikuja, vile alikuwa anakaa.
So that's why Mama Shiba, Kabaka wote.
Hakuna kitu yenye wanaelewa. Yaani hao hawaelewi kitu yoyote, hawaelewi kitu yoyote yenye inaendelea. Hawaezi si kanisa, hawaezi. Hata saa hii nakwambia tu nakutuma leo uende uka witness. Ukienda tu kwa mama ya Shiba, ujaribu kumwambia, yani hataelewa. Ama tutamwambia alafu asahau. Akusikize, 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 akuitikie tu. Ukisatoka hapo amesahau kila kitu.
That's why nilienda kwa kina Shiba the first time alipotea, nilikuwa nimeenda kumwangalia huko kwa Kabaka, huko kwa wazazi wake. Wakaniambia Shiba alipitia huko akawasalimia na akaenda, hata hawakushughulika.
Hakutaka kushughulika kama
Sasa unaona hiyo kupitia huko, hiyo ilikuwa mission. Shiba alipitia huko na hiyo dawa yenye alipewa. Hiyo tu kuwakaribia hiyo ndio imewafunga akili mpaka wa leo. Pia mimi wasasi wangu walifanyiwa hivyo.
Watu wakaanza kuuliza, kwani wazazi wa huyu hawaoni, hawaelewi? Wazazi wa Akoth kwani wako wapi? Nini nini nini? Kumbe ilikuwa ni dawa yenye nilikuwa nimewekewa ndio iliwafunga akili. Sio kupenda kwao. Na Shiba sio mtu mbaya, hata wewe umeishi na yeye unajua. Hiyo mambo niliona sijui unasema hautapigania Shiba tena mapenzi sijui nini nini. Wewe haujapitia kitu. Haujapitia. Niulize mimi nimeona vitu ngapi na macho yangu. Hii si macho zangu zenye unaona saa hii sijui zinakaa aje. Nimeona mambo mingi sana Dickson.
Juu mi nimepigwa, nimefanywa vitu mingi sana.
Wewe hata hujafanyiwa kitu.
Nime give up. Imefika mahali nika give up.
Dickson, shukuru Mungu, wewe hujafanyiwa kitu. Ndugu yangu alienda kunipigania hivi. Dickson, singo ilikatanishwa na mwili. Singo ilikatanishwa na mwili. Nikiona hivi na macho yangu. We iko inasema sijui ati umepigwa, sijui umefanywa nini nini nini. Hakuna mambo yenye umepitia. Dickson, kama sijui ndakwambia aje. Kama bado unatembea na miguu yako mbili, uko na mikono yako mbili, singo iko pamoja na kichwa, shukuru Mungu. Juu mimi nakwambia ukiwitness ndugu yako akiuliwa mbele yako ni kitu uchungu sana. Ni kitu uchungu sana. Na mimi nakwambia hiyo crown ikipatikana tu hivi, Shiba avaliswe hiyo crown, kutakuwa kubaya, kutaharibika Dickson. Huo msichana unaona vile ameanza kuchizi hivyo, hata mimi nilikuwa hivyo. Once I was there, najua kiatu yenye huo msichana amevaa sasa hivi vile zinafinya. Dickson, nikuulize swali. Usaivaa viatu yenye inakufinya alafu ni msito kama chuma, hauwezi hata inua miguu.
Sijawahi.
Hiyo ndio kiatu yenye bibi yako anavaa saa hii.
So that's how it feels.
That's how it feels. That is how it feels, Dickson. Bibi yako kwenye yako anaumia. Hiyo keki nakwambia kama haingewekwa hiyo dawa ya kubadilisha hiyo crown. Juu hiyo dawa yenye iliwekwa haikuwekewa kila mtu. Iliwekewa mtu specific. Unanielewa? Iliwekewa mtu specific. Wewe si ulionja hiyo keki? Mbona uko chisi? Mbona akili yako ijaruka? Umejiuliza hiyo swali kweli? Ni juu unaona hata masetani. Unaona hata sacrifice ukienda kutoa kwa masetani, wakwambia wanataka damu ya mtu fulani, upeleke mtu mwingine mwenye sio huyo, hiyo damu itakataliwa. That is the same case. Watu wengi walikula hiyo keki, lakini sio watu wengi walikuwa natakikana. Kwa hivyo ni Shiba ndiye alikuwa anatakikana na Shiba pia alikula hiyo keki. Ndio maana hivyo inamhapenia. Ndio maana sahi yako kwa hiyo condition yenye yako sahi. Sio kupenda kwake. Na wewe vile unajua Shiba ni mwanamke mwenye alikuwa naomba. Ama hakukuwa naomba?
Alikuwa prayerful sana Shiba.
Juu nakumbuka ukisema hivyo, Shiba alikuwa naomba, Shiba alikuwa mwanamke anapendeka, Shiba alikuwa mwanamke hivi na hivi.
Alikuwa
Nakumbuka kila kitu ukisema kwa hii channel. Nakumbuka. Dickson, kama unajua dhamana ya huyo msichana, enda ukamfuate. Mtafute. Asikufe kifo yenye sio yake.
But pia mi najaribu, but I'm suffering. Pia mi na suffer.
Usijaribu kimwili. Usiende kimwili, si vita ya kimwili Dickson. Hii ni vita ya kiroho. Tafuta a powerful pastor. A spiritual pastor. Tafuta.
Juu nakwambia hapa kesho ukisleki tu na kupatia mwezi moja, dua chiel kende, due achiel, Siba atakuwa maiti. Utaitiwa Siba akiwa maiti. Nakwambia. Hiyo situation yenye asafika saa hii, atakuja akiwa maiti. Utaitiwa bibi yako. Maxwell hana haja na Siba. Hana haja na Siba. Na nilisikia Siba akikuita. Anakuhitaji sana kwa wakati hii. Anakuhitaji sana. Juu anajua tu wewe ndio mtu inaweza kusaidia yeye. Unajua pia mtu akiwa karibu kukufa anajuanga. Si unajua hivyo? Mtu akiwa karibu kukufa anajuanga. Unaweza sikia anasema ati endo niitie ndugu yangu fulani fulani, endo niitie mtoto wangu fulani fulani, nataka kuongea na yeye, alafu ni hivyo tu. Akisaongea na yeye, si unasikianga nani alilala jana, nani alifanya hivi leo jioni, nani aliita familia yake na after kuongea kakata roho hapo. Ni juu Siba anakuhitaji saa hii na anaweza kata roho wakati yoyote. Tafuta vile wewe inaweza kusaidia yeye namna yoyote, uende ukasaidie hiyo msichana. Usiache hiyo msichana akufe. Na hiyo mtoto yenye amebeba kwa tumbo, iombee sana. Dickson, ombea hiyo msichana sana sana sana.
Kuomba tunaomba but
Nakwambia hata after mtoto yangu hiyo kijana imekufa, mimba yangu ingine ilitoka. Maxwell aliniulia mitoto kwa tumbo. Mitoto ya 4 months. Almost rika ya mtoto wa Siba kwa tumbo. Mtoto yako iko how many months kwa tumbo?
Kuelekea 3 months.
Ndio hiyo.
4 ni 4, 4 I think 4 months.
Mtoto ikifikisa tu 4 months and a half hivi itakufa. Ngoja tu itaona kama hutashughulika sahi. Dickson, nimekutafuta kwa sababu nataka nikusaidie. Mimi najua suluhisho vile wewe inaweza kusaidia Siba itoke kwa hiyo simu yenye iko. Na wale wenye wanatusi Siba, wacha tu watusi Siba. Mimi najua sio fault yake na sio kupenda kwake, ndio maana iko kwa hiyo kiatu yenye iko sahi. Najua na namuelewa sana. Na haki mimi Dickson nakwambia, ikiacha hiyo msichana ikufe. Na nimemaliza hapo. Dickson, majini is real. Hii kitu ni ya ukweli. Majini iko. Majini nanyonya damu. Kuna kwanga na macheo mbalimbali huko chini. Kuna kwanga na macheo mbalimbali. Na kuna kwanga na unaona, sijui nitakwambia aje. Unaona kama kuna ni kama iko dunia yake peke yake. Na hii dunia iko na Kenya, iko na Uganda, iko na Tanzania, iko na nini, na kila nchi inakuanga na president. Hivyo ndio hiyo dunia ya huko chini pia iko. Kila country ama kila nchi inakuanga na kiongozi. Na wanataka Siba. Juu Siba saa hii ndio mtu amejuana na Maxwell kwa muda mrefu, na Siba ndio iko na mimba ya miezi inaelekea 4.5. Kwa hivyo tafuta bibi yako, tafuta mitoto yako, wewe isave mitoto yako na mke wako kama hiyo ni unapenda Siba. Lakini kama roho ilikwisha toka pia ni sawa, wacha tu mtoto ya wenyewe iangamie hivyo.
Bucha.
So guys,
Hiyo bucha.
it's so painful. Yani hii story inanistua tu sana, but guys, this thing is real. Umesikia story ya Maxwell, vile Maxwell alikuwa mnyama. Hata I've come to understand ni sahi nguvu za Maxwell kuisha zinaisha. Kitambo zilikuwaga so powerful, alikuwa na nguvu mingi sana kushinda venye yako sahi. Sahi hata inaenda iki weekend. Hii nguvu ikiwa mpya, ikiwa brand new, alikuwa anatesa watu. It's not that ameanza sahi. Mimi hata
Maxwell ilikuwa mnyama.
nastuka nashindwa. Siwezi jaribu kurudia Shiba pale mali yako, but ana insist. Mimi ile kitu nitafanya tu ni Shiba tu ni kumuombea. And guys pale najua tu wanaomba, wanazidi kuomba kabisa. The biggest thing I can do right now is prayers. Ikizidi sana it's prayers. Prayers and prayers guys. Your support. And because of time naona watu wa wenye walikuwa wameniwekea security, hao watu wa pikipiki, they want to leave. So guys, if this was your first time watching at this channel, please don't forget to like, comment, share this content, and sana sana, please guys, don't forget to click the notification bell, subscribe hapo guys, to get more umbea, kupata story mpya mpya hapa guys, because hata mimi nastuka guys. Let's meet and let's meet.